Kwanza tunatakiwa tuzingatie kitu kimoja kwamba hao viongozi wa mwanzo walioamua kuyaweka makontena haya mjini pahali kama pale ni makosa kwa mujibu wa sheria, kwa sababu ndani ya bandari ukiingia pahali penye huduma ya makontena kama haya inabidi uvae helmet. Sasa hapa watu wanapita chini ya makontena wakati yanapakiwa, yakipakuliwa, ni hatari hiyo.
Kwa sababu anayepakia kontena sasa anapakia barabarani kabisa. Kwa ile kontena iko juu, watu wanapita kama chini ya daraja vile, na kontena imebebwa juu hivi. Kwa hizo athari za kimazingira na athari za kiafya mbali, kuna athari za ajali za moja kwa moja za kuweza kutokezea kontena ikishuka vyovyote itakavyokuwa inaua tu. Sasa imefika pahala ile sehemu imekuwa bora kule ndani ya bandari kuna usalama zaidi kuliko huku nje. Kiasi kwamba sisi tunazuia watoto wetu sasa tunawapiga kwamba wasiende barabarani kwa sababu inaweza kukatokeza chochote, kuna hapajakuwa hivi hapa. Sasa kwa ule msongamano wa yale magari kule barabarani, tunaogopa hata sisi wenyewe kupita kule barabarani kwa na wasiwasi.
Watoto wanakuwa wanaathirika hata wakitaka kucheza. Mimi nakumbuka zamani unaweza una cross hapa unakuja unacheza kwenye upande wa pili huu, lakini sasa hivi kutokana na msongamano wa makontena na ni hatarishi hata kwa watoto. Kwa hiyo ni athari ipo.
Manake usalama hata kwa wananchi wenye magari, wanaopita kwa miguu, makontena yanapita hayana ufungwaji haya. Usalama wake unakuwa mdogo, hatujui nini inaweza ikatokea. Tusingoje mpaka likaanguka likaangukia watu au likaangukia gari. Lazima litafutwe vitu kama hivi, iondoke bandari kavu katikati ya mji, itafutwe sehemu nyingine iwekwe.
Linatuathiri vibaya sana makontena. Yani haya makontena ikifika time za usiku, yani wewe hujui kama huu ni usiku au huu ni mchana au asubuhi. Makontena usiku fujo mtindo mmoja. Singine tuna wazee wetu wagonjwa wa presha, wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa sukari, tunapata shida. Unajua mgonjwa wa presha akipata akisikia tu kishindo tu kidogo tu, siku ya pili mpeleke hospitali.
Lakini la pili, makontena haya yanaathiri nyumba kongwe. Hizi nyumba hazitaki mtikisiko, na haya magari kutwa yanapita yakipituka. Kituo cha polisi cha Malindi kimeshatitia tayari kwa sababu ya uzito wa yale magari ya makontena kupita kila mara, tena wanapita kwa kasi.
Sikia mambo hayo. Hii ndo hali tunaoishi hapa.
Sasa nimesikia kama serikali hawakuwa tayari bado kuyahamisha haya makontena kwa sababu hakuna pa kuyapeleka. Lakini sasa bado tuna tatizo la vumbi. Vumbi limekuwa ni tatizo kubwa kwetu, na hakuna kitu cha kutoa kipaumbele katika maisha ya mwanadamu kama afya yake.
Najua serikali ina nia njema kabisa ya kutengeneza hii barabara kipande hichi kuanzia pale polisi mpaka hapa Bwawani, lakini tatizo kubwa ni vumbi, na hii inatokana na kuwepo makontena hapa na gari kubwa ambazo zinabeba yale makontena kuleta hapa Malindi.
Lakini kwa bahati mbaya sasa tumegundua watoto tunaowazaa wanakuja vizuri wazima, baada ya muda wanaanza kuathirika, wanapata matatizo ya kupumua kiasi kwamba mpaka inabidi tupeleke hospitali mtu saa 6, 7, 8 usiku unapeleka mtoto hospitali, inabidi asaidiwe. Tunamuuliza daktari, sema sababu sifahamu, kwa sababu hii sio pumu, itakuwa kuna madhara ya namna hali ya hewa labda katika kupumua, ambayo inawezekana pengine vumbi na hali ya hewa chafu. Ule maana kishindo cha barabarani kwenye barabara, vumbi lote linaingia ndani ya majumba, na vumbi lenyewe ni vumbi jepesi kabisa ile, kiasi kwamba kila siku wewe fanya kutandika kitanda, wewe kusafisha meza au kabati, baada ya masaa mawili ukija ukifuta tayari kama limekaa mwaka ile eneo. Kwa hiyo ile vumbi lote ambalo lina athari kubwa kimaumbile, yani kiafya, tunalivuta sisi kama hewa ya kawaida sasa.
Kwa sababu hii barabara vumbi lake kama utaliangalia ni jembamba, ni jepesi kabisa, ambalo hili vumbi kiafya watu wa eneo hili hapa basi linatuathiri kusema kweli. Vile vile ukiangalia hapa panafanya kazi pia watu wa benki ambao wanaweka magari yao. Hilo gari hata ulikoshi sasa hivi ukilieka hilo gari kama lilokuwa halijakoshwa miezi 6 au 7. Hilo vumbi ungalienda tukaligusa ukaliona. Wewe sasa hivi hapo ukikaa nusu saa unaweza kaanza kukohoa.
Sasa kwanza sisi wananchi tunopita tunaofanya kazi maeneo haya, imekuwa afya zetu ziko hatarini. Lakini hata hawa wenye majumba wanaokaa hapa, sehemu zote tunakuta madirisha yamefungwa.
Sasa kujitibu inakuwa ni tabu ukipata athari aina yoyote sio.
Watu wa Malindi wengi waliokuwa karibu na makontena haya ni wabovu wa vifua. Kuna skuli pale, wanafunzi wengi wagonjwa wa vifua,
Hususan mimi nitazungumzia watoto wa nasari, ndio ambao ninaosomesha mimi. Watoto wale hawaji skuli kila siku kwa sababu ya vumbi. Kwenye wiki lazima watoto watakuwa hawaji kwa sababu wanapata vifua, wanakohoa. Ukiangalia watoto hawapata hata ile uhuru wa kutoka nje kucheza ya vumbi.
na vumbi lenyewe lile lina madhara zaidi kwa sababu limetokana na mchanga wa pwani. Hapa sehemu ya makontena pamejazwa kutokana na mchanga uliochimbwa pale bandarini, ina maana ni mchanga wa pwani. Kwa hivyo ule mchanga una chumvi ndani yake, na lile vumbi linaruka mji mzima mpaka Golden Tulip kule linafika. Ni vumbi jingi sana, naweza kusema vumbi lote la mji mkongwe linazalishwa hapa kwenye makontena. Kwa hivyo ule mchanga wa vumbi ukiingia hata kwenye bustani, bustani haiwezi kuota, kustawi kwa sababu ina chumvi ndani yake, na ni vumbi jembamba sana. Kwa hivyo tuna matatizo ya vifua, tuna matatizo ya macho, watu wengi wana matatizo ya macho. Vumbi hili linaathiri mpaka mashine zetu, computers. Unaona kama pale ndo kuna benki chini ya ile yadi ya makontena. Imagine kompyuta za gharama zipo pale zinaathirika, mpaka solar panel zile zinajaa utando wa vumbi. Ina maana taa vile vile hazitowaka usiku. Kwa hivyo garden zote zitakufa za mji, solar panel hazifanyi kazi kwa sababu ya vumbi linozalishwa hapa Bwawani kwenye makontena. Lakini vile vile mji wetu, sura ya mji haipo tena. Hapa huwezi kufikiria kama uko mjini, utafikiri uko katika bonde la kuchimba mchanga mfano wake. Kwa hivyo tunawaomba wapite viongozi na wao waangalie hali tuliokuwa nayo. Huu ndo mji tunautaka? Kuna idara inaitwa mipango miji, ndo mipango yenyewe hii tunavyopanga mji. Kwa hivyo makosa yamefanyika katika serikali iliyopita, lakini sisi tuzingatie haya, tunaweza kuyanusuru watu wasiathirike.
Hii Zanzibar nzima barabara ya kwanza ilikuwa ni nzuri ni hii barabara ya Malindi. Lakini sasa hivi katika Unguja nzima barabara mbaya kabisa ni barabara ya Malindi. Kwa tunaomba watu watengenezee barabara na wafanye ufumbuzi wa kuyaondosha makontena hapa Malindi. Barabara hii wameharibu vibaya kutokea makontena, lakini haiba ya Malindi imeondoka.
Sisi kwa tunataka kulipa kodi bila wasiwasi wowote, ni wajibu wetu kulipa kodi kwa serikali, lakini serikali pia ina wajibu wa kuandaa mazingira ya sisi tuweze kufanya biashara, mazingira mazuri.
Sasa food stuff, mlango uko wazi ule pale, wewe mwenyewe angalia. Kwa hiyo baada ya muda, yani sasa hivi vitu vikumte vifute, basi baada ya nusu saa tukienda tena pale vitu vyote vishajaa vumbi. Kweli kiafya, mteja ukimzuia, ukimuuzia kitu kama hicho, kuna afya hapo ipo?
Sasa mimi nina nyumba ya kukodisha wageni hapa. Akifika kwenye teksi ile barabara tu akiiona anarudi, anakwenda zake. Wengine anaweza kakaa siku moja, siku ya pili anashuka chini reception, anakwambia mimi nirejeshe pesa zangu kwa sababu mimi na allergic na vumbi. Kwao hakuna mambo kama haya, na sisi tunataka utalii. Kwa hivyo hili ni tatizo lina upana mkubwa sana.
Mimi ningaliwaomba hata hawa watu wa bandari wangalipigia debe hii barabara ikatoa lami kwa faida yao wao na watu wengine, kwa sababu haya magari yao kama yanapita hapa, ukiangalia likitoka kule mpaka likifika hapa, maana kana ni spring, litakata spring. Kama ni mtu mwingine anapita huko pembeni na gari jingine au chombo, mara container za lika slide likamwangukia mtu. So kweli tungaliomba manake serikali wakaliangalia ili swala kwa ukaribu kabisa kwa kutilia lami hii barabara.
Kwa hiyo tunachoomba serikali ichukue hatua za dharura Kuweka haya mazingira sawa, kwa sababu yanaathiri kiafya, yanaathiri kimazingira.
Kwa hiyo ilikuwa angalau basi pasakafiwe, lakini kama itakavyokuwa basi pale pale patayarishwe ili papokee yale makontena kwa njia inayokubalika.
Kwa hivyo kama serikali hako tayari, tunaomba wasakafie ile sehemu, yaondolewe makontena, yawekwe pahali pengine temporary, pasakafiwe pale, na hii njia ya Bwawani itengenezwe, itiwe lami. Hili ni jambo la kutoa kipaumbele katika maamuzi. Tunawaomba sana wakubwa, tunaathirika afya zetu.